Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika juma zima kunako tamasha la michezo. Limekuwa ni juma lenye mwanzo mzuri wa kiashirio kuanza kwa Ligi Kuu soka Tanzania Bara msimu wa 2016-17 mara baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii uliokutanisha machampion wa msimu uliopita Young Africans ya Dar es Salaam na Azam Football Club ya Dar es Salaam, mchezo uliopigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini mbali na hilo, tukashuhudia maandalizi kabambe kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa ligi ambayo rasmi kipenga kimepulizwa hapo jana. Lakini pia yapo yanayohusu mustakabali wa michezo ya Olimpiki ambayo inaendelea Rio de Janeiro nchini Brazil. Watanzania watatu wamekwisha rejea, nikiwa na maana ya Hilal Magdalena pamoja na Sara Ramadhani. Wana yepi akizungumza, unapata fursa kuweza kusikia kunako tamasha la michezo. Kadhalika pia bila kusahau mashindano yenyewe ya Olimpiki huko Rio de Janeiro ambako wana michezo mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuvunja rekodi na kutoa medali kadha wa kadha, akiwemo Usain Bolt, binadamu anayetajwa kuwa ndiye anayekwenda kasi zaidi pengine kuliko binadamu wote. Kadhalika Ligi Kuu soka England naye pia imeanza kurindima kunako viwanja tofauti tofauti kule nchini England. Na kualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare. Lakini kama ilivyoada, tamasha la michezo naongozwa na wanajopo studio hapa tunaye Sebastian Koloa katika Sports Gazeti Jumatano saa 1 kamili usiku Capital Television, nakutana naye habari kemkem za michezo kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunaye Hemed Kivuyo, mzee wa mashairi katika Sport Leo, Capital Sports, Capital Radio kule, kadhalika kuna kwa habari za michezo ITV. Tunaye Epson Luhwago, mhariri wa habari za michezo, magazeti ya The Guardian ikiwemo Guardian lenyewe, Nipashe pamoja na gazeti pendwa la michezo Lete Raha. Unalikosaje? Kwa mfano nikwambie, karibu karibie mtazamaji wa ITV kunako tamasha la michezo. Moja kwa moja tuanze kutazama mustakabali wa kile ambacho kikubwa tumekuandalia siku ya leo, na bado tunaendelea na mtazamo wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Juma lililopita tulianza kutazama pungufu kadha wa kadha, ikiwemo suala la maamuzi ya waamuzi viwanjani, viwanja vyenyewe, lakini kadhalika namna upangaji wa ratiba. Utakuwa na kumbukumbu nzuri, juma lililopita tulikuwa na Sanula Athanas, mshindi wa tuzo ya mwandishi bora wa habari za michezo. Lakini pia tulitazama swala kadha wa kadha ikiwemo pamoja na swala la viwango vyenyewe vya wachezaji. Kiwango cha msimu uliopita Epson Luhwago ambacho tumekiona kunako Ligi Kuu soka Tanzania Bara, tunaweza tukakitathmini vipi?
Ya, asante sana Amri. Kiwango ambavyo tunaweza kukitazama, kuna mitazamo ya namna mbili.
Naam.
Tukiingia kwenye mdimba kama michezo yenyewe, tunakuta kwamba kiwango kilikuwa si cha kuridhisha sana. Ushindani kama alivyosema Kivuyo last week iliyopita kwamba ushindani ulikuwa kwa timu chache ambazo tuliona kwamba zimeng'ara. Yanga ikawa juu sana kwa pointi 70 na kitu, zikafuata hizi timu nyingine zina 64, 62, Azam na Simba, lakini tukakutana kuna gap kubwa.
Naam, Azam na Simba hapa kunachuana hapa.
Sasa hiyo ndo tathmini ambayo unaweza ukaiangalia kwamba je, huu mfuatano wa point na kuachana sana kulikuwa na nini, na vile vile kwamba tuangalie matokeo kwa ujumla wake. Hapo ndo tunaweza tukajua kwamba ushindani ulikuwaje, licha kwamba pamoja na hizo point kuachana sana, ukiangalia timu za Dar es Salaam zilikuwa zikienda mikoani, kwamba Yanga, Simba na Azam zilikuwa zikienda mikoani, zilikuwa zinapata kibano pia. Kwa hiyo kwamba zile timu ambazo tulikuwa tunaziona kama dhaifu na pengine zingine zimeshuka daraja zilikuwa zinatoa upinzani, lakini kwa ujumla wake tukisema ushindani, tunakuta kwamba ushindani ulikuwa kwa timu za Dar es Salaam zaidi na chache sana za mikoani. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba ukiangalia hata kwa ligi ya mwaka jana, ile msimu uliopita, Tanga kwa kina Koloa pale timu hamna tena. Timu tatu zimeondoka.
Kwa kina Koloa hamna timu tena kule.
Kwa hiyo Hamna timu. Sasa unakuta kwamba hiyo ni vile vile kwamba ushindani ulikuwaje, kwamba kulikuwa na mdororo. Lakini kwa ujumla wake kwamba tukiangalia tukitoka kwenye field, yani kwenye dimba, tukija nje, kuna sababu zingine ambazo zimefanya ushindani huku dorora au baadhi ya timu kuwa kutokufanya vizuri. Uamuzi mbovu tumezungumzia, viwanja vibovu na usalama kwa ujumla, hata malalamiko kuhusu uamuzi mbovu vile vile.
Kwa hiyo unaweza kusema pia kwamba lile swala la timu nyingi za Dar es Salaam kwenda kufungwa nje, ama tuseme timu kubwa Kwenda kufungwa zinapokwenda mikoani, inawezekana vitu hivyo vingine ndivyo vimechangia wao kufungwa kule. Si kwamba kule wana kiwango kizuri, kwa sababu wakija kwenye uwanja ambao ni mzuri, una majani safi, kuna mashabiki wanakaa sehemu za kueleweka, kuna sehemu maliwato za kueleweka, kuna sehemu za kubadilishia nguo za kueleweka, wao ndo wanafungwa.
Inaweza kuwa sababu, lakini tunachozungumza kwamba kuna matatizo mengi ambayo yamejitokeza. Uamuzi mbovu, tatizo la uzalendo, kwamba timu ya mwenyeji sio inapendelewa, kwamba marefa wale au kuna vitu kama kwamba mipango mikakati kule kwenye mikoa kwamba lazima uzalendo utumike, marefa kwamba ile hospitality kwa marefa na nini, kuna madai kama hayo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinaleta ladha hiyo kuwa, rafiki yangu anasema inakuwa chukuchuku kidogo hiyo ladha.
Hemedi Kivuyo, tumeshuhudia kunako michuano ya kimataifa wakilishi wetu wa Tanzania, klabu ya Yanga, klabu ya Azam, Azam akitolewa mapema kabisa kunako kombe la shirikisho, Yanga klabu bingwa akitolewa mapema akiangukia kwenye kombe la shirikisho, lakini pia hatua ya makundi hajapata matokeo mazuri, akishinda mchezo mmoja tu hapa nyumbani dhidi ya Mobe J, ya michezo yote akipoteza kunako dimba la Taifa, hata ugenini alipocheza kabla Jumanne ambako anashuka kucheza mchezo dhidi ya TP Mazembe Englebert. Unadhani matokeo mabaya waliyopata kunako mashindano ya kimataifa yanaashiria kwamba ligi yetu bado haina ushindani mkubwa?
Hilo linaweza kuwa ni moja kati ya ushahidi, ni sahihi kabisa. Kama unakuwa una ligi ambayo ni legelege, basi inazaa hata timu ya taifa, si tu klabu, hata timu ya taifa itakuwa pia ni legelege. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya vibaya hata kwenye timu ya taifa. Hii ni kwa sababu tu ni Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo wachezaji wake wanacheza mechi chache sana. Mchezaji afikishi hata mechi 50 kwa msimu. Kwa hiyo ni mechi ndogo sana.
Mechi 30, acha 50 imekwenda mbali, kwa sababu kama msimu uliopita mchezaji aliocheza msimu mzima kila mechi bila kukosa ndio kacheza mechi 30.
Kadirio la juu sana. Naam, hebu imagine mechi 30, na ndio maana basi hata bei zao pia zinakuwa ndogo. Huwezi kumnunua mchezaji milioni 200 anacheza michezo 30.
Na mchezo kwa wachezaji wengi ukiangalia wastani wao ni mechi 24, mechi 23 mpaka mechi 18.
Mechi 24 ikizidi sana kidogo, angalau ikifika 25 26, kwa sababu yule aliteuliwa kwenye timu ya taifa ambaye naye anaenda kucheza kule mechi ya kirafiki na hata za kimataifa, ingawa pia hazifiki mpaka la Mapinduzi ambayo kule Zanzibar.
Tena hapo umejumlisha mpaka kombe la Mapinduzi.
Kwa hiyo unakuta kwa namna hiyo basi ni ngumu sana kusema kweli kupata timu iliyo strong. Kuna mtu nafikiri Masari ama Seba amezungumzia juu ya kubadilika kwa michezo kati ya nje na ndani, yani michezo ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunavizungumzia vilabu vya Dar es Salaam. Mfano hai, kabla hazijashuka timu za Tanga, ule uwanja wa Mkwakwani kusema kweli ulikuwa ni mmoja kati ya viwanja vibovu sana. Angalia Simba inapokwenda pale, wakati mwingine ni kweli Simba inafungwa pale ama Yanga inafungwa pale ama Azam, lakini ukiangalia si kwa sababu ya ile timu imezidi uwezo, hasha wakala, ni kwa sababu tu wanafahamu mazingira ya ule uwanja. Na ndio maana ukiangalia vizuri Yanga, Simba, Azam wakienda kwenye uwanja mbovu wanabadilika kulingana na mazingira ya uwanja.
Lakini Kivuyo, juma lililopita hapa Sanula Atnas alithibitisha kwamba hakuna uwanja hata mmoja ambao umekamilika uko vizuri. Uwanja ambao walau na ahueni ni uwanja wa Taifa na uwanja wa Azam. Viwanja vingine kwa nini watu hawavizungumzi sana, wanaozungumzia uwanja Mkwakwani? Kwa sababu timu kubwa hizi za Simba na Yanga zimepoteza Mkwakwani.
Unajua kuna kibaya na kuna kibaya zaidi. Unaona, kuna afadhali, kuna mgonjwa na kuna mgonjwa mahututi. Kwa hiyo angalau pale tunaweza tukamzungumzia huyu ana afadhali. Kwa ule uwanja kiasi kwamba hata golikipa anaweza akasubiri mpira udunde, lakini ile anaukamata ukarukia huko kama vile kuna mtu kaupiga, lakini ni kwa sababu tu umegonga kichuguu.
Kaitaba, huyo ni afadhali.
Unaona? Kwa hiyo inaweza lakini ule uwanja mara nyingi wa namna hiyo huko Tanga, angalau uwanja mwingine unakuwa kuna afadhali.
Kwa hiyo Seba, labda nimuulize Seba, hiyo ndio sababu iliyopelekea timu za Tanga zikashuka daraja zote? Maana ndio zilikuwa zinatumia uwanja wake,
Kwamba zilikuwa zimezoea kwamba zilikuwa zimezoea shida.
zilikuwa zinatumia uwanja wa shida.
Kwani
Kwa hiyo ndio
Hapana, si kweli. Wao walikuwa tu hawajajipanga. Lakini swala analozungumzia Kivuyo ni la kweli kabisa.
Naam.
Ya, kwamba hivi viwanja kuna ambacho ni kidogo ni afadhali. Tumeangalia, unajua kama utakapoangalia mpira kwenye TV na bado ukakuboa, basi ujue si huo mpira ni mbovu.
ni afadhali?
Kwa sababu mpira unaangalia hata Yanga wakifunga magoli. Nafikiri walifunga Mgambo sijui au timu gani. Yaani mpira ulirushwa tu, Cannavaro akapiga kichwa, goli.
Naam. Alirusha Mbui Tite.
1-0, mechi ikaisha. Yaani hakuna goli la move kwa kusema kwamba mpira yeah.
Hata African Sports, Yanga alishinda goli moja.
Naam.
Nao ilikuwa
Tumshukuru sana Julio, ni mkweli, aliwahi kukiri alipokuwa anafundisha moja kati ya timu za kutoka mkoani Tanga, wakafungwa na Yanga uwanja wa Taifa. Baadaye katika press akasema tumefungwa.
Haijazoea.
Unashangaa nini sisi kufungwa uwanja mzuri namna hii?
Epson Luhwago, unadhani tunao walimu wenye sifa za kutosha kuweza kuifanya ama kutengeneza wachezaji wakawa ni washindani uwanjani?
Naweza nikazungumzia katika maeneo mawili. So, eneo la kwanza ni uwekezaji. Unajua kuna wachezaji wengi wamecheza huko, hawana ule msingi imara wa kiuchezaji. Wengine wamekuwa kwa vipaji, lakini uendelezaji wa vile vipaji umetoka wapi? Tujiulize. Kwa sababu timu za wenzetu, kwa mfano Azam alivyosema Seba kwamba ni mfano. Sasa na Kivuyo kwamba wale wameshaanza, wale wana strategic plan kwamba miaka kadhaa ijayo Azam iwe vipi. Kwa hiyo wana timu ndogo pale, unaona, wana vijana, wana academy. Sasa tuulizane, timu kongwe za Yanga na Simba wana academy?
Namna.
Tunaokoteza. Sasa kuokoteza hakuweza kukusaidia, ni sawa na wewe unataka kupanda shamba. Sawa? Unachukua mbegu ambazo umeokoteza hujui ubora wake na nini. Ni lazima ufanye maandalizi ya kutosha. Sasa tunachozungumza hapa, lazima tuwe na uwekezaji halisi. Uwekezaji utokana na nini? Kwamba lazima tuwe na academy, tuwe na mipango, yani strategic plan. Klabu hiyo na strategic plan badala ya kukurupuka. Leo hii ukiuliza Yanga wana strategic plan? Hamna. Simba na strategic plan? Hamna. Kwa sababu gani? Ndio maana watu wanaingia pale wanasema nanunua hisa. Hisa za Simba ni equity ya Simba ikoje? Hebu tuangalie equity ya Simba ikoje. Unaijua? Hamna. Yanga anasema kwamba anakodi klabu na nembo kwa miaka mingapi? Timu miaka 10. Je, anakodi vipi? Yani msingi wa ile timu ukoje? Kwa hiyo tunachoangalia hakuna uwekezaji halisi kwa ajili ya hizi klabu, na matokeo yake kama alivyosema Kivuyo, tutakwenda kwenye michuano ya kimataifa hatuwezi kupata mazao yaliyo bora kwa sababu hakuna uandaji mzuri wa timu zetu. Kwa hiyo swala la walimu wanaweza wakawepo, lakini je, wamewekezwa vipi? Na hao walimu wanawakuta wachezaji wakiwa katika hali gani?
Seba, tunatazama kiwango cha ushindani wa ligi katika msimu uliopita kuelekea msimu wa 2016-17. Unadhani walimu nao pia ni sababu ya kufanya ligi yetu isiwe ni yenye ushindani mkubwa, tukaona viwango vya hali ya juu uwanjani kunako michezo mbalimbali inayochezwa?
Hapana. Tena big no. Kwa sababu mbili, kwa sababu nyingi, lakini sababu kubwa ya kwanza ni kwamba walimu wengi wanaokuja Tanzania, aliwahi kuzungumza nafikiri Stuart Hall, alikuwa Azam, alisema tatizo la Afrika sana sana Tanzania, sababu yeye amecoach nje na ndani. Anasema makocha nje, ukiwa kocha unapewa kazi, unaambiwa bwana, timu hiyo hapo, fedha ipo kiasi fulani, unataka nini? Sasa mimi nataka wachezaji 10, nataka huyu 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 na huyu na huyu. Halafu unaachiwa kazi, unatoa draw, unafungwa, wanakuambia tutakuangalia mpaka nusu msimu au tutakuangalia mechi 10 au mnakubaliana katika mkataba. Baada ya hizo mechi wanarudi, bwana, tulikubaliana angalau uwe nafasi 5 za juu, vipi bwana, naombeni mnipe mechi 3 za ziada. Wanakupatia mechi 3. Hawakuingilia, hawafanyi nini. Siku nyingine huyo ni Stuart Hall ambaye amezungumzia nje na ndani. Siku nyingine akaja hapa kiongozi mmojawapo wa Simba akasema kwamba unajua tatizo la Firi kuna vitu vingine alikuwa haelewi. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga kuna wachezaji huwezi kuwaacha nje. Alisema hapa hapa, alikuwa amekaa kushoto kwangu.
Au simtaji.
Kiongozi mkubwa tu wa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo yule ni mfano. Amesema kitu, amewarepresent wenzake. Kitu ambacho kipo Yanga, kitu ambacho kipo timu zingine zote. Kwamba kocha akifika yeye hajui, viongozi ndio anajua. Sasa yule kocha hata awe Mourinho hawezi kufanya chochote kwa sababu yeye akifika pale anaambiwa kwamba hii mechi ya Simba na Yanga huwezi kumwacha Jonas Mkude nje. Umeelewa? Huwezi kumwacha Frank. Kile amwangalia kwenye mazoezi anaona huyu hayuko fiti, mimi simtaki. Umeelewa? Mimi nafikiri tatizo la kwanza ni vision tulionayo, ama vision ambayo hizi timu zinazo. Sawa sawa. Je, kweli tumejipanga kwenda Confederations au ndo matikiti kudondokela kwamba imetokea dodo chini ya mwarobaini, au sio?
Epson, unataka kusema jambo kuongezea Kivuyo?
Alivyosema Seba ni ukweli halisi kwamba hizi klabu, hebu tuangalie hata mfumo wenyewe wa usajili ukoje. Unakuta kwamba timu hata ikitokea mgogoro, timu haiko pamoja. Kwa sababu gani? Kuna timu ya Seba, kuna timu ya Kivuyo ndani ya klabu moja.
Kweli.
Wachezaji wanagawanyika kutokana na mgogoro uliopo. Yaani ni bendera fuata upepo katika mgogoro. Sasa anachosema Seba iliwahi kutokea mwaka 93. Marehemu Nzoyisaba Tauzani akiwa kocha wa Yanga aliwahi kusema hivi, mimi nakwenda uwanjani siku ya mechi sio, naletewa na mfadhili line up kwamba fulani ndo acheze namba hii, naambia lakini mwaka 93 yeah, mambo yale yale alilalamika Tauzani.
Line up. Uko mwaka gani huo? 93. Mpaka leo mambo ni haya.
Sasa hivi tunavyokwenda ndivyo hivi kwamba kocha Leo hii kwamba Manchester United, sio hivi, chief executive au bodi ya wadhamini ya wakurugenzi, sio, inaweza kumwambia Mourinho Rooney asicheze leo.
Hapana.
Kwa hiyo role, yani ile jukumu la kocha linabebwa na viongozi. Usajili unabebwa na viongozi. Hawajui kwamba tunahitaji viongozi, wachezaji wa kiungo wako wangapi, wachezaji labda forward wako wangapi. Wao mradi wanasajili, mradi kusajili. Na matokeo yake ni nini? Wanaingilia mpaka upangaji wa timu. Ndio aliyosema kwamba Jonas Mkude bwana hawezi, yani hata kama piga uwe garagaza lazima acheze mechi ya Yanga na Simba.
Hilo mimi naweza nikalizungumzia kwa muktadha fulani hivi aliyosema mabwana wawili ni kwamba sawa, inawezekana. Unajua wakati mwingine Masare haingii akilini. Mimi nimemnunua Masare katika timu yangu inaitwa labda Kilimanjaro, sawa eh? Nimemnunua kwa 10,000, nimemsajili kwa 10,000 achezee Kilimanjaro. Ninajua ndio mchezaji
Weka basi hata ile ya dunia, utasajili kwa 10,000. Weka tele milioni 100 ile ya rekodi ya dunia Kivuyo.
umevunja rekodi ya dunia ya Dar es Salaam na Kilimanjaro ya usajili.
Ya usajili
Nimekuleta. Ndio mchezaji pekee nimekununua kwa gharama kubwa.
Naam.
Wengine wote 2,000, 3,000, shilingi 500, 600 nimewanunua hivyo. Hivyo basi nimekusajili wewe. Lakini mwalimu nimemleta sasa mwalimu baada ya kukuleta wewe. Mwalimu ameangalia akaona hapana, Masare kwa mfumo ninaoenda nao wa 4-4-3-2 haendi nao. Ataenda benchi, nitaanza na hawa. Sasa mimi niliyokusajili nitakwambia bwana, hivi unajua huyu nimemnunua kwa gharama kubwa sana.
Hilo kosa lako wewe.
Unaona?
Ni kosa lako
Hilo ni kosa
Ngoja sasa nikwambie.
wewe.
lako wewe.
Sasa kosa linakuwa wapi sasa?
Kwa nini usajili mtu mbovu?
Huyu bwana kanijibu. Lakini ndio hivi, sawa. Inawezekana ni kweli mwalimu hapaswi kumwacha nje mchezaji wa gharama kubwa kwa sababu kwanza kanunuliwa kwa gharama kubwa, pili mshahara wake ni mkubwa, tatu yani ndio hivyo ni professional player. Lakini je, ni mwalimu ndio kamsajili? Unakuta sio mwalimu. Sawa eh?
Sasa.
Hakuendana na ule mfumo wake wa 4-4-3-2. Sawa eh? Hivyo basi anakuweka benchi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa viongozi wakati wa usajili wafanye usajili kulingana na proposal ya mwalimu na benchi la ufundi. Unaweza ukaingia gharama kubwa, mchezaji akawekwa benchi.
Hayo yote unayosema Kivuyo, japo sijaelewa mfumo wako wa 4-4-3-2 wachezaji watakuwa wangapi. Lakini hayo yote unayosema ndio hizo strategic plan anazosema boss pale, kwamba anazosema Luwago kwamba wakati mnaanza mwaka kama vile ambavyo tunasema kuna mwaka wa fedha, kuna mwaka wa nini, kwamba kuna msimu mpya unaanza.
Naam.
Tunasema sisi tuna kocha fulani. Umeelewa? Tumemfukuza kocha fulani, sasa hivi tuna kocha fulani. Mpaka tarehe fulani tutaanza kufanya usajili kwa sababu ndio dirisha litakuwa limefunguliwa.
Naam.
Tutaanza na nani? Tuanze kusajili kwanza mchezaji ambaye alitufunga tulivyoenda Morogoro Mtibwa, au tuanze na kocha kwanza? Umeelewa? Kwa hizo zote ndio zinaingia kwenye strategic plan. Sasa strategic plan yetu je, imepangwa au ni kama ratiba ya chakula kwamba leo asubuhi, leo tuleni ugali jamani, leo tuleni wali. Umeelewa? Tatizo ni kwamba strategic plan hizo plan, yani sisi tuna plan tunazo, lakini sio strategic.
Ikifika saa 7 kawaida kuna msosi, basi unaenda kula.
Kwamba unaamua tu kwamba katikati ya msimu tutanunua fulani, huyu ametufunga cost kule Tanga, huyo huyo tumchukue, huyu tukimwandika huyu kwenye magazeti itapendeza kweli kweli, kwa hiyo ngoja tumchukue huyu. Umeelewa? Hatuna plan ya mbali. Sisi tunacho plan ni kumfunga Yanga kesho kutwa. Yaba Simba imfunge Yanga au Stand United imfunge Simba au nani mfunge fulani kesho kutwa. Hatupangi miaka miwili au mwakani Confederations.
Kwa hiyo lile lengo la michuano halipo.
Halipo. Yani sisi tunachoangalia ni kwamba kesho kutwa itakuwaje, au mechi kama kesho jana zimeanza, watu wanapanga wiki ijayo itakuwaje. Basi.
Inaishia hapo.
Yeah.
Naam, asante Seba. Sasa msimu huu ndio umekwisha anza tayari. Tutarajie nini kwenye upande wa ligi msimu wa 2016-17? Nianze na Epson Luhwago.
Labda nianze kwa kusema hivi, kila mtu atavuna alichopanda. Kwa maana gani? Kama wewe hujaandaa timu yako kwa ajili ya mashindano, usitegemee mavuno mema, usitegemee ubingwa. Unaona? Matatizo ambayo yalijitokeza mwaka jana, kama hajapatiwa ufumbuzi, tutegemee kwamba itakuwa hadithi ya alfu lela ulela. Kwa maana kwamba uamuzi mbovu utaendelea. Tuangalie, je, baada ya kufanyika kwa ligi, bodi ya ligi, TFF na club zimefanya tathmini kuhusu ligi iliyopita? Zimefanya tathmini? Taarifa za viwanja vibovu vimefanyiwa kazi? Bado viko vile vile. Uwanja wa Kirumba labda nani, Seba, umetengenezwa?
Hapana.
Jamhuri umetengenezwa?
Kagera umetengenezwa.
Kagera pekee, Kagera ulifungiwa ndio maana ukatengenezwa.
Na umefungwa tangu mwaka jana bado hujaanza kazi yani.
Ndio, lakini hebu tujiulize, Sokoine umetengenezwa? Kwa hiyo viwanja vibovu bado ni hadithi ile ile. Unaona? Haya, uamuzi tutegemee tena kwamba Itaendelea kuwa hadithi ya alfu lela ulela. Uamuzi mbovu utaendelea tu kama TFF wadau wengine hawajafanya tathmini. Mimi niseme hivi, tunachokitegemea ushindani utabaki kwa klabu zile zile tatu za Dar es Salaam. Timu za mikoani maybe Mtibwa na chache chache zitaweza kuleta ule ushindani, na napo ni ushindani usiotegemewa kwamba ukaleta tofauti kubwa sana katika ligi. Mtazamo wangu,
Nataka nimuulize Kivuyo, timu zingine katika ligi kuu soka Tanzania bara zimekuwa zikishiriki tu, hata zinazopanda huwa zinapanda kwa ajili ya kushiriki ligi
wasindikizaji,
Naam, najibu kwa uzoefu. Msimu uliopita kuna mwalimu mmoja tulikuwa tunamfanyia mahojiano akakiri, akasema kwamba akawa anatupigia mahesabu. Mechi nimebakiza kadha kadha kadha, nikishinda nabaki kwenye ligi. Kwa hiyo alikuwa anapiga mahesabu ya kubaki, sio kuchukua ubingwa, akushiriki ligi.
ya kushiriki ligi ile.
Lakini naitazama Simba, naitazama Azam, ninaitazama Yanga. Kusema kweli hao dhahir shahir watakuwa ndio wanagombania ubingwa. Na advantage kubwa ambayo Yanga wanayo ni kushiriki michuano ya kimataifa kwa sababu wao hawakupumzika. Hii inaweza kuwa advantage kwao, lakini pia kwa asilimia chache sana inaweza ikawa isiwe advantage kutokana na fatigue watakayokuwa nayo wale wachezaji kwa uchovu. Lakini wana wachezaji wengi sana, ni jukumu la mwalimu kuwatumia wachezaji wengine. Mfumo utakuwa ni ule ule kusema ukweli, kuzikamia Simba na Yanga na Azam pekee. Hivyo basi watakuwa hawataki ubingwa. Wakikutana na mchovu mwenzao watagawana alama ama mmoja ataondoka na pointi. Watazikamia Simba, Yanga na Azam pekee kama walivyofanya Tanga, mwisho wao wakashuka. Wamezikamia Simba na Yanga na Azam pekee. Kwa hiyo mimi nafikiri hadithi itakuwa ni ile ile, wimbo tutakuwa tunauimba ule ule mpaka hapo tutakapobadilika kwa asilimia kubwa sana. Kwa maandalizi haya na michuano ilivyoanza jana, hali itakuwa ile ile tu. Simba na Yanga na Azam bado nazipa nafasi kubwa.
Sebastian Koloa, msimu ujao.
Ya, kwa sababu tulikuwa na nafikiri kocha ama mwalimu mmojawapo wa timu ya Kiluvya United hapa ndivyo eh?
Naam, ni kweli.
Ehe. Sasa alinikumbusha mbali sababu mimi nilichezea hiyo timu zamani.
Naam, timu yako ya zamani ile.
Kwa hiyo nakumbuka
Itabidi tukupeleke Tanga ukapandishe.
Ina maana wewe veterani
Amecheza Kiluvya, tampeleka kaipandishe timu mojawapo Tanga kule.
hapana.
Mgambo
Sasa tatizo linalotokea ni nini? Tatizo linalotokea ni kwamba jinsi hizi timu zinavyopanda madaraja zina kama nilivyosema mwanzo, plani yake inakuwa ni kufika hapo juu. Mechi ijayo, mechi ijayo, mechi ijayo tupande.
ndio amefika kikomo pale.
Sasa wamefika pap, wamepanda. Wakifika wanaanza upya kupanga kwamba tufanyeje sasa. Tumeshaingia kwenye ligi. Sasa tuanze kumtafuta mdhamini fulani, tufanyeje hapa jamani? Tutafute wazee labda waendeende kidogo kwa waganga, au inabidi tena mganga yule tumwache yule wa bei rahisi, tutafute wa bei ghali. Unanielewa?
Kamati za ufundi,
Hiyo ni reality kabisa. Ehe, hiyo ni reality kabisa. Kwa hiyo tatizo ndio hilo ulilokuwa unauliza hapa kwamba hizi timu zingine tutegemee nini? Tutegemee yale yale, kwa sababu wakicheza na Simba, wakicheza na Yanga, wakicheza na Azam, mashabiki wanakuwa wengi uwanjani. Umeona? Kwa hiyo manake watapata mapato makubwa. Turudi tena pale ambapo mashabiki tu wa Stand United wengine ni mashabiki wa Yanga. Viongozi, kocha wa timu fulani ni shabiki.
Hata kocha wa timu fulani ni shabiki wa timu fulani ya Simba Yanga.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiritibu
Ilijitokeza mwaka jana hiyo kwenye mechi ya Toto Africa na Yanga.
Na Yanga.
Yanga.
Alikuwa ni Alfred Gawa kama sikosei, rafiki yangu kule mwanzo, akasema yeye atakaa pembeni kwa sababu ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Akasema yeye anakaa pembeni.
Unaona sasa? Sasa unategemea nini?
Lakini kiongozi wa Toto Africa
Lakini alikuwa mkweli pale, mimi
Unanielewa?
alikuwa lakini
nilimsifu.
Uzuri alikuwa mkweli.
alikuwa ni makamu mwenyekiti wa timu ya Toto, kumbuke wakati huo.
Alikuwa mkweli kwa kweli. Alikuwa mkweli, aliamua kukaa pembeni kwanza kwa
Kwa hiyo
Kwa hiyo kesho
muda.
alideclare interest
kesho leo amecheza na Yanga. Kesho atacheza na Simba. Kesho kutwa atacheza na Stand United, lakini kuna pointi ambazo kama akicheza na Stand United wanaweza wakawashusha Yanga. Atafanya nini? Umeelewa? Hataweza kufanya hivyo. Sasa mashabiki wapo, lakini inabidi ifike wakati tuangalie plans. Je, strategic plan yetu ni ipi? Kwa kama sio kama, kwa sababu tumeona hakuna plan. Ndio maana tunayaona haya yaliyopo sasa hivi.
naam.
Tutegemee tu kutakuwa na migogoro huku kidogo, itahamia huku kama kawaida. Msimu huu inakuwa huku, msimu huu inahamia huku, msimu ujao itahamia sehemu nyingine. Hivyo hivyo kutakuwa na migogoro kwa hizi timu tatu, lakini zenyewe ndio zitagombania.
na imeshaanza kutokota,
Tutegemee pia raundi ya pili kutakuwa na ushindani kutoka kwa timu za mikoani. Sasa kwanza ndio zimestuka, ha, kumbe inabidi tucheze tubaki.
tubaki daraja.
Umeelewa? Kwa watastuka tena, kuna timu ambazo zitaanza vizuri kule zitaenda kubomolewa. Yale yale, same old story yani ile.
Kama Ruvu Shooting.
Naam.
Kashuka kapanda tena.
Kapanda tena African Lyon pia kashuka kapanda tena.
Kapanda tena.
Kashuka kapanda tena. Epson Luhago, waamuzi walikalishwa na shirikisho la kandanda duniani FIFA na TFF, wakipewa semina mabadiliko ya sheria. Mabadiliko haya ya sheria Yanapaswa kwenda katika vilabu pia, lakini pia klabu zimekuwa zikitunga kanuni za ligi na zimefanya hivyo. Bodi ya ligi walizishirikisha klabu na wakaandaa kanuni za ligi. Tumeona misimu iliyopita, msimu uliopita na msimu ule mwingine, changamoto ya kanuni ikijitokeza. Nakumbuka iliwahi kujitokeza kanuni ile ya kadi tatu za njano ambayo ilifanya kazi mara moja, sikuisikia tena ikifanya kazi. Lakini pia ikajitokeza msimu uliopita mechi ya Yanga na Ndanda iliyohamishwa kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Ni kanuni ambazo zipo na zinaruhusu mtu kuhama uwanja wote anaohitaji. Unatazamaje juu ya suala kufuata kanuni kuepusha migogoro hii?
Ni jambo la muhimu na la msingi kabisa. Lakini tuangalie wao actors wa kufuata hizi kanuni ni kina nani?
Clubs.
Clubs. Na hizi clubs
Na ndio wanaotunga hizi kanuni.
Ndio wanaotunga. Unajua wanasema hivi kwamba lazima utengeneze ile wanaita natural justice, sio? Kwamba haki ni kitu kimoja wapo, kimoja, sio? Lakini utendaji wake au utoaji wa haki ukoje? Unaona? Sasa usio ukawa unatunga kwa sababu mimi sipendi kula ugali, napenda kula wali, kwa ukajipendelea wewe. Kwa hivi lazima tuviangalie. Na vile vile hawa wanaotunga kanuni ni wale wale na wanaopindisha hizi kanuni ni wale wale. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo mimi naliona hapa, bodi ya ligi TFF ni lazima wale wanaosimamia zile kanuni ni lazima wawe imara, badala ya kuyumbishwa yumbishwa kwa sababu ya mahaba ya watu fulani na fulani. Hili tumeliona sana. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kanuni zipo, kuandaliwa kanuni ni jambo moja, lakini utekelezaji wake ukoje? Kwa hiyo kama hakutakuwa na utekelezaji au kusimamiwa ipasavyo, tutegemee kwamba zitapindishwa tu hizi kanuni.
Naam, asante sana mtazamaji wa ITV. Wakati ni ukuta, na wewe mwenyewe unafahamu kwamba ukuta ukishindana nao jasho linaweza kutoka, inategemea labda ni ukuta na gani. Kwa mfano kama ukuta wa uwanja wa Taifa pale, maguzo yake yalivyokuwa magumu yale, sidhani kama unaweza ukatoboa. Kwa nasi pia tuweze kushindana na ukuta, kwa sababu wakati unatutupa mkono. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja ni katika habari za kitaifa. Tamasha la michezo, kama ndio kwanza unafungulia luninga yako, uko nasi studio hapa kunako matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam, ITV. Sadakta mtazamaji wa ITV, tuelekee kunako ligi yenyewe, ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo kipenga kimepulizwa rasmi Jumatano, na hapo jana michezo ikaanza kupigwa. Mnyama anaitisha mtuni pengine kulikote, Simba alikutana na Walima Korosho kutoka Mtwara, Ndanda FC, Ndanda Kuchele.
Ambayo yakitokea lazima uyakubali. Ninyi wengi waandishi wa habari mna habari kwamba timu ya Ndanda ilishakaa mpaka last week ilikuwa haina head coach. Nafikiri wengi mnafahamu. Sasa na ninyi mnaweza kufanya fikra tu kwamba kama haikuwa na head coach mpaka last week, ina maana na mimi bado nina kazi kubwa pengine ya kuifanya. Kwanza kuresharpen kwanza timu, pili kuweza kufahamu kwamba ni watu gani ambao watakuwa kwenye first 11 ya kwangu. Bado nina kazi kubwa ya kuibrand timu yangu kwenye midfield. Hata yule ambaye alikuwa mnamuona anakwenda sana upande wa pembeni kwa maopponent wangu, mimi nilikuwa najua kwamba tatizo ni nini, lakini kwa sababu ni tatizo ambalo na mimi ninalifahamu, nafikiri ni katika maeneo tu ambayo kwenye mechi zinazoendelea itakuwa ninafanya training nzuri, special training kabisa kwa ajili ya mechi ambazo zinaendelea.
Mpira wa leo muhimu sana ilikuwa moja, kupata point 3, alafu tuanze kuanza kutizama msimu inaenda vipi. Lakini pia napongeza ndugu yangu huyu, timu ya Ndanda ilikuwa timu nzuri ninavyosema, nimemsikia hapa timu amekuja siku chache, amefanya kazi nzuri, lakini narudia tena nilivyowaambia nyinyi siku ile, Simba nafikiri nafasi inakwenda ni there is light. There is light where this team Simba is going, because tuna wachezaji wote ambao wako kwa timu sasa ni wana uwezo, wana vipaji.
Mechi ilikuwa ni nzuri, Simba tu ametumia nafasi walizozipata, basi wameweza kupata matokeo, lakini hata sisi tumecheza vizuri. Ni mambo ya football tu.
Ameonekana amecheza kama mchezo wa kupaki basi sana. Hii ni kwa sababu gani? Kocha aliwaambia nini?
Hii ni mfumo wa mwalimu alikuwa anasema tuna kushambulia na kurudi. Na kutokana na mechi ya kwanza, mechi ya kwanza inakuwa ina tension kama unavyojua, lakini tu Simba kilichokifanya kikubwa zaidi ni timu nzuri sasa hivi wameboresha timu yao, lakini hata Ndanda ni timu nzuri. Ni basi tu mambo ya matokeo, wametumia nafasi walizozipata Simba.
Tumefanya maandalizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kilichokuwepo hapa, mashabiki waendelee kusupport, ni kitu kizuri kwao, ni heshima kwao na heshima kwetu sisi, kwa sababu ligi ndio mechi ya kwanza na tuweze kufanya vizuri.
Na kuna nafasi nyingi sana amekosa za mabao. Wewe binafsi unazizungumziaje kwa upande wa shambuliaji?
Mchezo wa mpira ndivyo ulivyo, kuna kupata na kukosa. Sometimes inatokea kama napata nafasi na nashindwa kuzitumia, sometimes napata nafasi na tunaweza kufanya vizuri. Nadhani mwalimu ameona jinsi ambavyo walivyofanya shambani, nadhani atalifanyia kazi hilo swala.
Tukiondoka kunako ligi kuu soka Tanzania bara, tuelekee Rio de Janeiro ambapo wawakilishi wa Tanzania walikuwa wakishiriki michezo kadha wa kadha, lakini waliorejea ni wale ambao wamekwisha maliza majukumu yao ikiwemo mchezo wa kuogelea na mchezo wa riadha kwa upande wa wanawake ama wasichana niseme hivyo. Sara Ramadhani alikwenda kushiriki katika riadha, yeye alimaliza nafasi ya 121, lakini katika mchezo wa kuogelea Hilal Hemed Hilal pamoja na Magdalena Moshi wao muda wao hawakutosha katika hiti ya 4 na kuondolewa kunako michuano hiyo. Mara baada ya kurejea, wameteta jambo na ITV walipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sisi Watanzania tuna matatizo sana. Tunajiandaa miezi mitatu kabla ya Olympic Games, lakini maandalizi yanaanza sasa hivi. Kuna mtu ameniuliza nchi kama Uingereza, nchi kama China, usifananishe nchi kama nchi hizo nilizozitaja kama Tanzania. Wenzetu wana programs. Hata ukienda kwenye michezo mingine, hata mpira wa miguu ambao sisi Tanzania tunaupenda, kuna michezo ambayo wanaandaa watoto wadogo tangu chini. Sasa hivi nchi kama Ujerumani, kama Brazil, wachezaji ambao wanacheza mchezo ya 2020 kwenye Olympic Games sio hawa ambao wamecheza mwaka huu, ni wengine ambao wameingia pale. Watachukua pengine watatu kama inavyo sheria inavyosema ya FIFA, wataingia kwenye michezo hii ya under 23 wakashiriki. Lakini ninasema kwamba lazima tuwe na program ya vijana wadogo. Ningeshauri kama ni ngumi, kama ni judo, kama ni kuogelea, wachukue, wa identify wale wachache waweze kuinvest hela zao zote kwenye hawa wachache, kuliko kuwa na wengi ambao pengine mwishoni zile resources zinakuwa ndogo, watu ni wengi, hatufike mahali. Kwa hiyo lakini swimming ni tofauti. Mimi nishukuru kwa upande wa swimming, nishukuru wazazi. Wazazi wa hawa vijana kwa kweli wanajitolea.
Mashindano yalikuwa magumu, lakini hivyo hivyo tumejitahidi, tumefanya vizuri, tumeimprove wote kwa pamoja. Yes, tunashukuru Mungu kwa hilo. Lazima challenge itakuwepo. Wamenipa challenge kubwa sana, lakini fundisho lenyewe ni kwamba tukirudi nyumbani ni training kuanza upya.
Na miaka 4 mingine mpaka Olympics tena Tokyo.
Umejifunza nini na kuelekea Tokyo 2020 hivi sasa? Umejifunza nini huko Rio?
Nimejifunza mengi sana kwamba njia ni ndefu, lazima itakuwa ina ups and downs, lakini in the end tuta overcome kila kitu. Ushirikiano na serikali yetu. Ushirikiano na serikali yetu. Naamini kwamba serikali yetu tungeshirikiana nayo vizuri, ningefika mbali zaidi hapo.
Nimeshiriki marathon kilomita 42.
Na ikawaje?
Yaani mimi huko njiani nilipata shida, nilikuwa sina maji. Viongozi wangu wa kuweka watu wa kuweka watu kwenye viongozi wa kuweka watu kwenye maji kwenye vituo, sababu nakuwa na watu kwenye vituo wa kuweka maji. Kwa hiyo nilipata shida sana. Viongozi walikuwa ndani wanaangalia TV huko hotelini, na wakati mimi nilienda mwenyewe, nilienda na msichana mmoja wa Rwanda huko mahali mbio inaanza. Kwa hiyo viongozi wote niliwaacha, dokta naye alikuwa huko ndani. Hamna mtu yoyote aliyokuja kule.
Walikuwa hawajui kama unakimbia?
Walikuwa wanajua.
Sasa ikawaje?
Sijui sasa ikawaje ndio hawakufika. Na nilikanyagwa kwa bahati mbaya na Mkenya, nikawa nimeanguka, lakini kabla nikaja kuamka watu wameshafika mbali.
Na je, ungeumia dokta alikuwa ipo karibu?
Dokta alikuwa hayuko.
Na umeenda nao kwa safari moja?
Dokta yuko huko huko.
Na umerejea nao sasa hivi?
Anarejea kesho kutwa na wale ambao wanakimbia tarehe 21.
Mtazamaji wa ITV, mwasikia washiriki, mmemsikia Philbert Bayi. Moja kati ya sababu Seba ambazo amezitaja Sara Ramadhani, mchezaji wa riadha kwa upande wa wanawake anatuwakilisha wakati wanariadha wakitaraji kukimbia hii leo tarehe 21 kule Rio. Sara Ramadhani alikimbia juma lililopita na akamaliza wa 121. Anasema sababu kubwa ni pamoja na kwamba hakuwa na uangalizi wowote kutoka kwa viongozi wa Tanzania akiwemo makocha, ambapo kocha alibaki Tanzania. Kocha ameondoka tarehe 15 wakati alikwisha kimbia tayari tarehe 14. Lakini viongozi waliokuwepo pia hawakumtazama na hata njiani alipata shida maji ya kuweza kupata, lakini pia hata ilifika wakati akakanyagwa akaanguka. Ni sababu alizozitoa Sara Ramadhani.
Sababu alizozitoa Sara Ramadhani ni maelezo aliyoyatoa mwenyekiti, katibu mkuu wa kamati ya Olympic. Katibu mkuu nafikiri
Na katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki.
Philbert Bayi. Ndio maelezo yake aliyoyatoa kwamba sisi hatujiandai mapema. Unajua tunaposema kujiandaa sio wana michezo tu kufanya mazoezi ama kufanya training. Hapana. Wanaposema kujiandaa wanachomaanisha ni kuanzia kwenye management yenyewe, kwenye viongozi wataendaje, makocha wataendaje, nani ataenda lini, pesa tutapata wapi, mpaka siku gani. Yaani haya yote ndio maandalizi. Ukifanya haya maandalizi kwa miaka 4 sio sawa na kufanya haya maandalizi kwa miezi 6 au miezi 3. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anachokisema, nakumbuka watu wengine watamshtumu kwamba wewe kwa nini unawasema makocha wako na nini?
Naam.
Lazima atakuwa ameambiwa hivyo. Lakini amesema ukweli, ameteseka. Tukumbuke alikuwa anakimbia mbio sio fupi, alikuwa anakimbia mbio ndefu.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa anahitaji hivyo vitu alivyovisema ni baadhi tu ya kama hivyo ndio alivyovisema, basi ujue kuna vitu vingi sana amevikosa ambavyo vingekuwa vya muhimu. Tukumbuke hapa alikuja Pawasa siku moja akatuhadithia walivyokwenda kucheza nafikiri Kenya.
Kenya ilikuwa.
Wao wamekwenda na sendo zao, Haruna Moshi sijui kala kaushi, huyu kavaa ndala huku, hii ya baba hii mama. Wamefika pale wamekutana na Asante Kotoko, wamekula suti watu wote. Yaani hapo tayari mshafungwa unajua.
Ilikuwa Ivory Coast ya.
Yeah, umeona eh? Nyinyi tayari mmeshafanywaje?
Ivory Coast Ghana, sasa nikotoka Ghana.
Yeah. Nyinyi mmeshafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo wale minorities, umeelewa? Wengine wamekuja yani wamejiandaa. Kuna wapiga picha wao tu ni wengi kuliko makocha wenu. Umeelewa? Tayari hiyo imeshawapagawisha. Yaani vitu kama hivi ndio yeah.
Yaani ile huduma ambayo inaipata mwenzako tu inakufanya wewe unakata tamaa kabisa.
Halafu matokeo yake anatokea mtu akatengeneza story, tena akaandika The Guardian sijui kwenye mitandao ya kijamii wanaisambaza kweli kwamba Fabian ameshinda gold. Hivi kweli hata kama hujasikia story za Olympics, sikiliza tu haya maandalizi yetu. Alafu uniambie itatokea miracle gani ya kushinda sisi gold? Labda Mererani, lakini sio Olympics.
Hemedi Kivuyo, umewasikia waogeleaji nao pia wakitoa sababu, ambapo Magdalena Moshi alishindwa kwa sababu alimaliza watano.
Mwanariadha huyu dada aliyokimbia kilomita 42 Sara
Sara.
Sara.
Ramadhani anasema baadhi ya viongozi alioandamana nao walibaki ndani mule wakiwa wanaangalia runinga. Kwa huku alikosa mtu hata kumshajihisha, kumpa maji, hata daktari wake naye alibaki anaangalia runinga.
Naam, hayo tumeyajadili na Seba, nimeulizia juu ya hawa waogeleaji.
Hivyo hiyo ni mosi. Lakini la pili, waogeleaji kwanza walienda kwa nafasi ya upendeleo. Hilal alienda kwa nafasi ya upendeleo kama ilivyo ada.
Naam.
Hiyo ni sio kwamba aliqualify kwa nani zote, na hata watu walio pia alikuwa katika mazoezi ya kuogelea.
Kadhalika Magdalena naye pia.
Haya madimbu ya kuogelea huku kwetu, sawa, ule urefu, sawa, ule urefu haushabihiani,
Madimbwi. Mabwawa madogo. Tuyape heshima na kidogo, mabwawa madogo.
Ni mabwawa ya kuogelea, sio hata mabwawa madogo.
Mabwawa ya kuogelea ambayo madogo yana mita 25 tofauti na yale ya mita 50.
hayashabihiani na yale ya Rio kwa urefu, kwa upana hayashabihiani. Kwa mantiki hiyo basi hata ungefanya mazoezi hapa, sawa, isingefaa.
Isingefaa.
Kwa hiyo angalau rekodi aliyoivunja Hilal, rekodi yake mwenyewe aliyoiweka mwaka jana hapa, aliyoivunja kule Rio, sawa, imetokana na yeye kufanya mazoezi Dubai, ambapo yapo mabwawa ambayo ni kilomita ama kwa upana na kwa urefu
Mita 50.
Mita
ambayo ni sahihi sawa na yale ya Rio.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo hapa kwetu unaona basi tulikuwa hatuna vifaa vinavyoendana na wanavyoenda kushindania kule. Kwa hiyo rekodi aliyoweka ni pamoja na familia yake ndio iligharamia, hata yule Magdalena na sio chama
Ni juhudi zake binafsi. Sio na sio serikali.
na sio serikali, sawa eh?
Maana lazima tuweke hilo sawa ile.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani basi kuogelea ina bahati kubwa sana, kusema la kweli, ina bahati kubwa sana kuliko na wengine wote.
Naam, sadakta. Tuweke nukta hapo kwa kina Hilal na Magdalena na Sara Ramadhani. Yako mengi. Wanafunzi wenye ulemavu wa kuona pamoja na wenye ulemavu wa akili wao wamepewa mafunzo ya mchezo wa mpira wa goal ball ama mpira maalum kwenye viwanja vya michezo vya JMK Youth Park.
Kikubwa hapa huwa tunaendesha program za watu wenye ulemavu kwa aina tofauti tofauti za walemavu, lakini kwa leo kwa muda huu tuko na walemavu wasioona kutoka shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko.
Sasa inakuwaje watu wasioona wanacheza mpira? Inawezekana vipi?
Kama unavyoona ni tofauti kidogo na mpira labda wa miguu, lakini huu mchezo unaitwa goalball. Ni maalum kwa ajili ya watu wasioona na unashindaniwa pia katika michezo ya Paralympic, ya Paralympic. Kwa hiyo ni sehemu ya kuwafanya na wao kuweza kushiriki katika michezo kwa namna moja au nyingine.
Vipi kwa waliokuja hapa kushiriki leo, hali yao ikoje? Participation yao je, inakuwaje katika kucheza huo mpira?
Kwa mwanzoni tulivyoanza ilikuwa kidogo ni ngumu kwa sababu wengi walikuwa ndio wanaanza, lakini sasa hivi tofauti ukiangalia unakuta wamepata improvement kubwa sana tofauti na mwanzo walivyokuwa. Na wengi, na mwanzoni tulikuwa na wachache, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda wakawa wanahamasishana wenyewe na wametokea kupenda mchezo. Kwa sasa hivi tumepata idadi kubwa sana ya wanafunzi.
Je, mpira wao ni tofauti na wanaochezea watu wanaoona?
Ya tofauti ni kubwa sana kwa sababu kwanza mpira wao una kengele ndani, halafu una uzito tofauti na mpira ambao wanachezea watu ambao wanaona. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kwamba wanacheza kulingana na ile sauti inayotoka katika ule mpira. Kwa hiyo wanapokuwa wanarusha, kwa hiyo upande saidi moja wanakuwa wana receive ule mpira kulingana na wanavyosikia ile kengele kutoka ndani ya ule mpira.
Unajua vitu kama hivi mi nafikiri tu tunaviangalia kwa upana zaidi. Hao wenzetu hawaoni, lakini tutakapokuwa tunawafundisha michezo kama hii wanapata na wenyewe nafasi ya kufunguka zaidi. Kwa mfano, kuna baadhi wengine wameshaunda timu kwa kupitia hii michezo ya goalball. Kwa hiyo mimi naamini kama tutakuwa tunapata wadhamini ambao wanaweza kaiendeleza hii michezo ya wasioona tunaita goalball, inaweza ikasaidia kuibua vipaji vya watoto. Kwa hiyo kupitia michezo ya namna hii Na wao watajikuta kama watu wengine ambao wanafanya michezo mingine kama hiyo ya football na michezo mingine. Kwa hiyo nafikiri wale wenye uwezo wa kusaidia basi watu support ili tuweze kuibua vipaji vya watoto.
Zipo changamoto nyingi sana. Zingine zinaweza kutoka kwenye familia, zingine mashuleni, wewe wenyewe kutembea nao. Changamoto zipi ambazo wewe unazipitia?
Changamoto ambazo tunazo kwa mfano kwenye michezo, kwanza vifaa. Vifaa tulivyo navyo ni vichache, na ndio maana huwa tunaomba kwa wadhamini mbalimbali ambao wana uwezo wanaweza kutusaidia vifaa vya michezo. Na changamoto nyingine ambayo tulionayo ni usafiri. Usafiri nao ni changamoto kubwa kwa sababu mtoto ambaye haoni kumcontrol kwa kutembea hivi mpaka mnafika eneo la michezo kidogo naye inakuwa ni issue. Kwa hiyo tunaomba msaada, wanatuletea gari pale, wanachukua kwenye gari, tunakuja kwenye uwanja wa JK hapo. Tunafanya mazoezi kama hivi mnavyoona wanacheza. Kwa hiyo changamoto tunazo nyingi pia.
Vipi sasa uelewa wao darasani ukilinganisha na huku vinauiana au upande mmoja ndio unakuwa umezidi mwenzie?
Mimi naweza nikasema kwenye upande wa elimu wako vizuri zaidi, kwa sababu watoto wasioona wakati unawafundisha hii masuala ya darasani, kile ambacho unamfundisha ndicho ambacho kinakaa kichwani, kwa sababu hao wenzetu mambo mengine ya kidunia hawayaoni. Kwa hiyo kile unachomfundisha ndicho kinachokaa kichwani. Kwa hiyo wanakuwa na uelewa zaidi kuliko hata wengine.
Sasa nini unaiambia jamii inayotuzunguka wanaofungia watoto ndani, wengine hawataki kabisa kashiriki michezo, lakini mtoto anataka kucheza?
Ni kweli. Mimi nafikiri sasa ifike wakati jamii nayo iinuke, ijue kwamba hawa watoto sio wa kufungia ndani, ni wa kuwatoa waweze kuonyesha vipaji vyao, na wanaweza wakawa msaada pia hata kwa wengine kupitia michezo na elimu pia.
Kwanza kabisa najisikia furaha kwa sababu sio watoto wote ambao wanapata fursa hii ya michezo. Watoto wengi wanaopata fursa ya kufanya michezo ni watoto waliokamilika, wenye viungo vyote, wenye ona na kusikia. Lakini tukijumuika pia na watoto kama hawa, inawapa faraja wao wenyewe, kwanza wanafurahi na pia wanaona kwamba hawajatengwa katika jamii. Elimu hii nimepata katika kozi ya Paralympic ambayo ilikuwa inaendeshwa hapa hapa Dar es Salaam. Ndio.
Wakati unawafundisha watoto, kitu gani ambacho kinakufurahisha sana zaidi wakati unapoona wanavyocheza?
Kwanza kabisa wao watoto, yani kusema kweli kwamba kwanza wako so funny, wanafurahisha, mwenzie akifanya kitu wanachekana, lakini katika kucheka lakini ile hali ya kutaniana, yani wanajikuta kwamba wao ni moja ya watu ambao wako kwenye jamii na wanathamani, wanafurahi kwa kweli.
Kuna muda unakuta labda wanakwaruzana, lakini wengi nimeona ni wanaume, wanawake ni wachache sana, wakina dada. Vipi mbinu zenu za kuhakikisha kwamba nao wanakuja, mnawatoa kule mnawavuta huku zikoje?
Ni kweli mwanzo wakati tunaanza walikuwa wanakuja tu watoto wa kiume, lakini kadri tulivyokuwa tunawashawishi walimu shuleni kwao, wasichana wakawa wameanza kuja kama wameona wachache, lakini wengine pia wako kwenye mitihani darasa la saba, kwa hiyo muda wa kupata kuja huku muda mwingi wanakuwa hawana, lakini wanavyopata nafasi huwa wanajumuika na wenzao kama wengine wa kike walivyokuja. Na pia tunajitahidi kwenda katika mashule mengine ya design kama hii, kwa mfano shule ya kule Salvation Army wanakujaga, na hiyo shule ya Uhuru na shule zingine. Kwa hiyo pia inatusaidia sisi pia watoto wale ambao wenye ulemavu wa design kama hii wanakuja, wanajisikia furaha kwamba na sisi hatujatengwa katika jamii, kwa hiyo wanafurahi kujumuika katika michezo kama hivi.
Mojawapo ya mazoezi ya viungo mojawapo katika michezo hii huwaga natumia tunavaa miwani kwa nani, kwa hiyo unacheza na watu wenye wasioona.
Na una muda gani tokea uanze kucheza mchezo huu?
Huu mwaka wa tatu.
Na vipi ushindani na wenzio, unaonaje?
Tunashindana, tushashiriki hata ile michezo ya nani ya UMITASHUMTA ile. Ingawa baadhi wengine walienda kutuwakilisha.
Wito wako ni nini hasa kwa wenzio wasiona, wenzio unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwamba huu mchezo wajiunge, waendelee kuicheza Waendelee kuongezeka katika mchezo huu.
Katika mchezo hii tunacheza hapa, nafurahia mimi kwanza najenga mwili, naimarisha miili na hata hivyo napata yani kuchanganyika na watu wengine wengine.
Una muda gani tokea uanze kujifunza kucheza mpira huu unaotumika hapa?
Na miaka 2.
Na ushawahi kushiriki mashindano yote hata shule, baina ya shule?
Sijawahi.
Nini ndoto zako za baadaye?
Ndoto zangu za baadaye nije kushiriki na timu nyingine, sio hapa tu mkoa huu, hata mikoa mingine. Tunavaa, kuna miwani ambazo tunazivaa maalum, na sio kwa sababu labda kuona mpira, kwa sababu huu mchezo unatakiwa utumie kusikilizia, yani mpira kengele mpira unavyosikika, kwa hiyo unatakiwa unatumia masikio kusikilizia.
Unawaambia nini watoto wenzio?
Naambia wajiunge katika michezo hii na mchezo kwa sababu una faida nyingi sana. Kwanza kunaimarisha miili na vitu mbalimbali ambavyo unajifunza kutokana na mchezo huu.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Eliki Godwe.
Nimekuona ukicheza hapo. Umefurahi nini katika kucheza?
Kucheza mpira.
Ukicheza huogopi kuumia?
Siogope.
Unataka kuambia nini watoto wenzio kuhusiana na kucheza mpira wa miguu?
Na tunacheza chenga, tuna kipa anadaka, tunashinda.
Una shule gani unasoma?
Shule Uhuru.
Asante sana mtazamaji wa ITV kwa nasi katika tamasha la michezo. Shukran pia kwa Epson Luhwago, mhariri The Guardian, ama mwandishi mwandamizi kule The Guardian, Nipashe na gazeti pendwa la michezo Lete Raha. Studioni hapa wenzangu ni Sebastian Koloa, mzee wa Sports Gazette. Usikose kutazama Jumatano saa 1 kamili Capital Television kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunaye Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masare. Kwa sasa nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.